Swali langu la kwanza ni kwamba ikitokea labda GSM kwenye makubaliano yenu nyie pande zote mbili akahitaji kutoa hizo fedha kama mkopo au akataka kutoa kama mwekezaji kwa maana ya kupewa umiliki wa hisa kwa asilimia kadhaa, ipi kwenu itakuwa ni njia bora zaidi? Na kama ni mkopo, vipi labda mkaamua ama mngefikiria njia nyingine mbadala, kwa maana kwamba kupata hiyo mikopo kutoka kwenye mabenki, kwa sababu ukiingia makubaliano na mabenki na wakikupa mkopo ni tofauti na mtu binafsi. Mtu binafsi anaweza kataka labda, bwana, mimi sitaki riba, nachotaka ni hizo naming rights ambazo mlikuwa mnazijadili hapo, lakini benki inaweza kukupa mkopo wewe ukawa unalipa kwa riba, lakini umiliki wa uwanja na kila kitu kikabaki kuwa kwa upande wako.
Chako.
Yeah. Kwanza umepiga hatua nyingi sana mbele. Mahala ambako sisi tupo kwenye mchakato sasa hivi na hatua ambazo umezipiga mbele. Lakini maswali ambayo wewe umejiuliza hapa ndio maswali ambayo pia kamati tendaji walikuwa wanayachakata. Na ndio maana kwenye kamati ya uwanja iliyoundwa ameongezwa pia wataalamu. Hiyo unaosema wewe kwamba atukopeshe, awekeze, achukue percent ni modo za mahusiano haya ya mradi huu. Sasa hizo modality hizo zinatakiwa wataalamu kuzichakata vizuri kupata njia sahihi ambayo itakuwa inalinda interest ya club na inalinda interest za mwekezaji wetu. Ndio maana tumeongeza wataalamu wawili kwenye kamati yetu. Tumeongeza Alex Mgongolwa na Ivan Tarimo kwa ajili ya kupata majibu sahihi ya kitaalamu. Sio mimi Alikamwe ninavyofikiria, sio Alex Ngai anavyowaza. Taaluma ituongoze. Unajua kuwa mjumbe wa Yanga au kuwa kiongozi wa Yanga ni jambo moja, lakini kuwa na taaluma specific ya eneo fulani ni jambo lingine.
Yeah.
Ingekuwa uongozi wetu unakwenda tu auzingatii taaluma, wangeenda wenyewe tu. Si ndio bwana? Twendeni tu wenyewe.
Yeah.
Lakini tumeongeza watu ambao watushauri, kwa sababu decision hii ni decision ambayo kamati tendaji itawajibika mbele ya mkutano mkuu, si ndio? AGM ya Yanga ndio chombo kikubwa cha maamuzi, si ndio?
Kabisa.
Imekasimisha maamuzi yake kwa kamati tendaji, ndio maana imewachagua. Kwa hiyo wherever wanachokifanya Excom ya Yanga ni kitu ambacho wanafanya kwa niaba ya mkutano mkuu wa Yanga ambao ndio wanachama wote sasa.
Unafanya kwa on behalf.
Kwa lazima uwe na umakini kwenye hatua zako. Ndio maana ameongeza wataalamu wa kuwashauri. Okay, hivi GSM akisema tukopesha 40 billion, is it okay? Sasa sisi tuna majibu, tumuite mtaalamu atuambie. Hiyo bwana sio nzuri. Mwambieni twende kwa modo hii kwa sababu duniani kote hakuna, sio jambo jipya Yanga wanafanya. Kuna mifano mingi duniani. Mataasisi mengi yameshajenga viwanja na vilabu vingi duniani. Kwa hiyo practical za kuangalia zipo. Bwana tutumieni modality hii. Nafikiri modality sahihi kwa jinsi tulivyo klabu yetu na mfumo huu unaweza kuwa sahihi. Kwa hiyo hiyo hatua ambayo unaisema ni hatua ambayo wataalamu sasa ambao Yanga tumewaongeza watatuongoza kwenye kupata majibu. Sio mimi ninachokifikiria, sio engineer, sio Arafat. Tunataka taaluma ituongoze. Modality hii ndo sahihi. Huyu bwana akipewa naming rights, thamani yake. Unajua mashabiki wengi sasa hivi ukiingia watakwambia pale paiteni GSM Complex tu tumalize. Lakini kuitwa GSM Arena, hiyo value yake naye ana measure
Kwa sababu naming right ni sehemu ya utambulisho wa club.
sehemu ya utambulisho wa club. Nani anapima thamani ile? Nitapima mimi? Hapana, nataka tulete mtu ambaye anajua. Akienda kumwambia engineer, bwana thamani ya hii naming rights ni hii. Kwa hiyo tunakwenda kucompensate, labda ka invest 20 billion, let's say 40 billion kwenye mradi huu. Thamani hii peke yake itakuwa ni 10 billion.
Yeah.
Naming rights kwa mfano baada ya miaka 5 au baada ya miaka mingapi tutadiscuss tena kuhusu thamani hiyo. Kwa hiyo ni discussion ambazo zinaamuliwa kitaalamu. Ndio maana tukasema haturuki hatua ili baadaye tukienda mbele ya wanachama tusikose majibu. Wanachama watakuja kwenye AGM ambako ndio klabu yao hii, viongozi wamechaguliwa, sisi tuko pale kuongoza klabu ya wanachama. Wanachama wana haki, sisi bwana hatuwezi kuamua wote, tulichagua watu kadhaa mkafanya maamuzi. Kwa hiyo tunataka majibu. Kwa lazima tuwe na hatua makini na kwenye kila decision. Kwa hiyo ukisema shehe ni kitu sahihi, na kamati ilijadili na ikaona kuna ulazima wa kupata ushauri wa kitaalamu. Tukifanya decision hii ina madhara gani na ina faida gani kwa taasisi yetu na kwa mwekezaji. Hatutaki tumbane mwekezaji. Na hiyo ni miongoni mwa changamoto kubwa ambayo imerudisha nyuma hivi vilabu. Kienda kwenye discussion, mtu anaona kama yani we shekhe sasa hivi uwanja ule wa Barcelona unaitwaje sasa hivi?
Kumbana mwekezaji.
Spotify.
Ulikuwa unaitwaje zamani?
Spotify Camp Nou. Camp Nou.
Unabadilika tu. Ukitafuta sababu majina kubadilika utaambiwa kuna issue za kibiashara.
Yeah, issue za kibiashara, yeah.
Si ndio? Madrid sasa hivi uwanja wao wameutoa kuitwa Santiago Bernabeu unaitwa Bernabeu.
Santiago Bernabeu.
Wanakwambia tunaifanyia, tuna rebrand. Ku rebrand nini? Biashara wanatafuta.
Hata Atletico Madrid uwanja wao sasa hivi unaitwa Riyadh Air Wanda Metropolitano.
Yes. Yes, wameongeza. Kwa hiyo zamani si ilikuwa huku, yani ukisikia mtu ana hatuna uelewa wa kutosha.
Yes.
Kwa sababu tafute wataalamu ambao wanatuongoza bwana, ukimpa mtu naming rights ya uwanja, thamani yake hii, compensation yake ni hii, na hii ni baada ya muda gani?
Yeah. Sure thing.
Ni kwa maisha yote au ni kwa kipindi fulani? Bwana, tutauita uwanja Juma Ayo Complex kwa miaka 10. Baada ya hapo tutakutana kujadili tena au tumpe mtu mwingine.
Hivi mlikuwa mwezi kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja at least ili waweze kufinance mradi?
Lakini pia
Sasa sisi barua tulitangaza tuliweka vigezo shehe, ambaye anaona anafiti ameomba. Tuliweka vigezo pale.
Maana nilikuwa nawaza mmoja akipata changamoto yoyote.
Ipi yani? Sisi tutaanza mradi hela ipo kwako.
Ya kifedha
kuna performance bond, ndio?
au changamoto ya kifedha?
Kuna performance bond ambayo
Wewe kwanza uko ndo huko hicho kizungu utamchanganya. Yaani Yanga ianze mradi hela kwa mfukoni mwako. Eti kweli, yani sisi tukaanze mradi mkubwa kama huo, hela unaamka asubuhi leo mabati mangapi?
yani kuna kiasi cha fedha lazima wakiweke kwa upande wao.
Mabati 6. Hey, Juma hayo. Wewe unafikiri unajenga nyumba kwenu Musoma kule unatuma kila siku tofali 100.
Kwa sababu mtu
Kashajenga.
Hajajenga bado.
Na unatuma unakuta hawajajenga.
sasa Ali ulizungumza mwanzo kuhusiana na kwamba nyie
Bwana, ligi yenu naipenda nyie. Juma anarudisha mambo ya Lindi sasa.
Mimi nimeuliza tu. Sabini uanze kujenga unapoishi.
mnamiliki eneo,
Uliza swali
Eneo, yes.
lakini ambacho mimi nilikuwa natamani kujua katika uendeshaji sasa baada ya uwanja kukamilika, itakuwa ni chini ya Young Africans ama GSM ama itakuwa ni kamati ya pamoja?
nitakutana naye baadaye.
Maswali yako.
Au ndio yatajadiliwa leo.
Yani Magunga, maswali yako ni mazuri sana na kwenye maelezo yangu yote nilikuwa nayajibu. Kwa mfano, Yanga inamiliki ardhi eneo. GSM anakuja kujenga mradi.
Kwa hiyo obvious uwanja ni wa Yanga.
Tuache na huo mfano ambao labda haujafanyika bado. Sasa hivi unawezekana wewe umenunua kiwanja Kigamboni pale. Cha kwako ulikuwa unataka kujenga nyumba. Mtandao ya simu ikaja pale. Wakapima pima ili eneo la kuweka mnara. Eneo sio lao, lakini wanataka kuweka mnara.
Mnara.
Practically hiyo kitu mnaiona inafanyika sana.
Ndio.
Wanakuja kukufuata. Bwana, nataka tuweke sisi mnara hapa.
Tunafanyaje?
Zungumza kuhusu miliki, tukupe hela yako, utuachie turani kitu kwa muda fulani, baada hapo tukurudishie au tulipane kwa kila mwaka. Ni discussion hizo. Sasa hivi ukienda maeneo ya mjini mjini haya, watu ambao wana nyumba, let's say maeneo labda ya Sinza, Kariakoo ya nyumba. Sasa hivi nyumba tena viwanja hawauzi, watakwambia njoo weka biashara hapa. Then we can discuss terms za kulipana. Kwamba bwana, kila mwezi umejenga floor na floor 5 zangu 2 niachie mimi. Hiyo sasa ni negotiation. Ndio maana sisi tunamiliki eneo. GSM anakuja kujenga mradi wa uwanja pale. Sisi na wao tutakuwa tukae chini tujadiliane. Bwana, ndio maana kwa mfano mechi ikaja, kwa mfano KMC hapa. Kukodi pale ni milioni 6 siku ya mechi. Si ndio?
Yeah.
Ni KMC halmashauri inachukua hela yake. Alipalipa watu wa usafi afu halmashauri inachukua hela yake, ni uwanja wao. Lakini Yanga pale kuna GSM ambaye kajenga na kuna Yanga inamiliki. Imekuja 6 million kwa mfano. Na anamiliki hela ni 100% itakwenda GSM kwa sababu anataka kulipa labda hela yake ambayo kawekeza, au utalipa nusu kwa nusu, au itakuwa ni 70-30, ni negotiation sasa. Bwana akija mtu kucheza hapa inakuwaje?
Ambazo ndio watu wanakwenda sasa.
Okay, anacheza Yanga ambaye akodishi ndio uwanja wa nyumbani. Gate collection imepatikana, let's say milioni 20. Tunaigawaje? Hiyo 20 million itachukua Yanga yote au percent itakwenda kwenye
Lakini Magunga, lakini pia haiondoi huo uwanja kama ni wa Yanga. Unajua kuna kitu kimoja hapo mtu labda watu wana doubt kwamba sasa uwanja ukiwa wa GSM, siku Yanga na GSM wakimalizana, unaelewa wewe unaenda mbali huko.
kumbe hiyo. Uwanja huu ni Young Africans Sports Club kaka.
Uwanja ule ni wa Yanga, yani mmiliki pale ni Yanga.
Yanga
Na mwanzo Jemedari Ali alizungumzia kuhusiana na baada ya hizi taratibu kukamilika watakuja kuunda kamati
ya kusimamia ubora wa mradi, yes.
ubora. Vipi kuhusu kamati ya ukaguzi wa mradi? Kwa sababu ni mradi mkubwa na watu ambao wataunda hiyo.
Magunga, hizo ni procedure ambazo mi kwangu ni za kawaida.
Lazima zifuatwe.
Yani zipo. Yani watu wanapotengeneza project kubwa kama hiyo kwenye mambo ya engineering.
Nilichokuwa nataka nijue mimi, watu watakaounda hiyo kamati watatoka pande zipi? Kwa sababu mara nyingi inakuwa ni kamati ya kujitegemea.
Sasa mimi kwangu kawaida tu kusimamia huo mradi, yani hii kamati iliyoundwa leo ya kamati ya utendaji itakuwa na majukumu the same kupitia mradi unaendeleaje.
Sahihi.
Lakini pia si ndio wenye mali au ndio wenye mali, na ndio maana wameundwa, kamati imeundwa. Na mimi nafikiri angalia base ilivyo. Kwa nini hakutafuta tu mtu mwingine?
Wametafuta ujumbe wa kamati ya utendaji.
Watendaji wenye mali yao.
Kwa nini?
Hao ndio wako pale kwa niaba ya
Yaani
Kwa
wanachama.
kwa niaba ya wanachama.
sababu hao ndio watakwenda kuambia wanachama kwamba bana, siku ya mkutano mkuu hao ndio watakwenda kuambia wanachama, jamani, kuna 1 2 3, mradi unaendelea hivi hivi hivi.
Yeah.
Na unajua kuna uwezekano mkubwa pia jambo likiwa gumu likapelekwa kwa wanachama kusema ndio
Wakiwasaliti wamewasaliti wanachama wenzao. Yeah. Yeah.
Yeah.
au hapana, kwa sababu kilimaliza huku, siku ukienda kule wanachama wakwambia hii hatuitaki.
Lakini jemedari, kwenye ukaguzi sasa kuna wakaguzi wa ndani na wale wa nje.
Ndio.
Nazungumzia watu wa nje ambao ni independent.
Yaani uje ukague ni vima vyetu, ukague uwanja, ukague nini yani?
Kukagua nini? Ujenzi au kukagua nini?
Si mradi unahusisha fedha huu?
Lakini George, mimi ninachoelewa ni kwamba kwenye project kama hii lazima kila kitu
Ukikamilika au wakati unaendelea?
Kamilika wakati unaendelea, yani sijakuelewa.
kifuatwe.
Yani huu si mradi unahusisha fedha.
Ndio.
Ndio.
Mradi unavyozidi kuendelea, kuna kaguzi zinakuwa zinafanyika.
Ndio.
Ndio.
Hata sasa hivi kaguzi
Si lazima zifanyike?
Hata wanaweza yani unajua mimi sio ni tatizo.
zinafanyika, hata sasa hivi.
Of course swali lako lina make sense. Lakini sio ni tatizo. Watakuwepo ndani, watakuwepo nje.
Yani hata sasa hivi ile Yanga inavyo operate pale, kuna wakaguzi wa nje wanakuja kwa mujibu wa
Kwenye kufanya hesabu, kwenye kufanya tunasema hesabu zilizokaguliwa za mwaka. Sawa? Mkaguzi anatoka nje ili ipokelewe.
Natoka nje. Hata sasa hivi.
Hujifanyii mwenyewe.
Na ndio ilikuwa swali langu sasa hivi.
Sawa?
Yes.
Mkaguzi anatoka nje. Hizo ni principles. Sawa? Simba nakupa mfano, huu ni mfano hai. Simba kwenye mkutano wao hawakutaja mapato, kufanya hizo hesabu zilizokaguliwa. Sawa? Hawakutaja kwa sababu walisema hawakuwa na mtu ambaye alikuwa qualified kufanya hizo hesabu. Unaelewa? Kwa sababu wanapelekwa watu alafu inabidi waidhinishwe hawa ni kweli qualified kufanya hizo hesabu. Kama hawana qualification utaambiwa hawa sio, utaleta watu wengine.
Hawezi
Hizi ni principles lazima zifuatwe.
Asante sana George Magunga na Jemedari.
Okay.
Na mimi pia naona maswali mengi pia Ali yatakuja baada ya hii kamati ya kutoka Yanga Afrika kwenda kuketi na GSM.
Yes. Yes.
Sasa wamesha tufanya tathmini ya kibiashara.
Outcome ya hapo
Yeah, outcome,
Yes, outcome
ndio
yes.
ya hapa. Sasa tutakuwa tuna maswali kwamba mmeshakubaliana nini, uwanja unakwenda kujengwa katika muundo wa namna gani?
Muundo gani?
Okay.
utakuwaje?
Itakuwaje, klabu itapata faida kwa sasa hivi umetusaidia kufahamu ufafanuzi mchakato ulivyokwenda mpaka ulipofikia.
Waje. Yes.
Kwa hiyo baada ya huu mchakato pengine utusaidie tu kwamba hawa watu wanaweza kukutana baada ya muda gani ili at least watu tuanze kufikiria kuja kuanza kuojioji kwamba watu wamefikia wapi.
Yeah.
Sure.
Yes.
Yes.
Unajua dhamira ya mwekezaji mwenyewe ambaye ameshinda hii tenda, anataka hili jambo pia likimbie. Dhamira ya viongozi wa Yanga wanataka hili jambo likimbie. Na hata baada ya kupelekewa barua ya kujuzwa kwamba umeshinda, aliuliza hilo swali, tunakutana lini?
Ndio. Lini? Ah, okay, ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Timu inasafiri leo, tunakwenda kwenye mchezo muhimu sana Morocco.
Ndio. Ndio.
Yes.
Na viongozi watakuwa wanaondoka kwenda huo mchezo.
Ndio. Ndio.
Kibadaye wakasema mikutano ya njia ya kimitandao ni mikutano rasmi ambayo inabeba haki ya kuthibitishwa kwamba ni mkutano rasmi.
Sahihi.
Rasmi.
Sahihi.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kuchelewa.
Ndio.
Kifika Morocco wiki hii hii tufanyeni kikao cha kwanza.
Fanya kitu.
Fanyeni kikao cha kwanza tuanze kudiscuss. Kwa hiyo nimekwambia speed ambayo nimeiona. Na by the way, nimejana nafikiri juzi mliona hili jambo.
Ndio.
Naondoka mjaniuliza, lakini tuliseme tu.
Ndio, sawa.
Mliona kwenye kikao juzi cha kamati tendaji tufanyika Zanzibar. Mimi niliingia kwenye kile kikao. Si ndio?
Niliyaona.
Niliingia kwa sababu gani? Engineer na viongozi walisema hatuwezi kuwa tunaendesha mchakato alafu taarifa zinabaki ndani. Hii ajenda ni ajenda ambayo inatakiwa wanachama wao wanaijua kila muda. Kwa hiyo tumpe City Ali aje akae hapa kwa ajili ya kupata knowledge ya kila hatua.
Ya huu mchakato.
Ili kukutana na waandishi wa habari unajibu la kuwapa.
Ndio. Sio la kuambiwa tu.
Mkutano na wanachama, sio unapewa kitu kimemo tu kwa bana, jemedari kasema hivi na hivi kwenye kikao. Hapana. Ndio maana nina confident ya kuzungumza kwamba mchakato huu unakimbia kwa sababu nimeona ndani namna ambavyo viongozi dhamira na dhamira ya mwekezaji baada ya kujulishwa kwamba wewe umeshinda, akauliza yeye tunakutana lini kuanza mchakato.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hapa nimesema naamini kwa spidi hii kufikia mwezi wa 4 tutakuwa tumeanza mchakato wa ujenzi.
Ndio. Ndio.
Okay.
Ukuulizwa hali hilo swali sio kwa sababu hatujui, isipokuwa kwa kujua taratibu. Sawa, kwa sababu kwenye kikao cha kamati ya utendaji wanatakiwa secretariat.
Okay. Sasa tunaingia
Secretariat wanaingia, lakini kamati ya utendaji ina wakati wanataka kuzungumza mambo, wanajadili secretariat yenyewe.
Zungumza, yes.
Hata mtendaji mkuu anaambiwa nenda nje.
Kwamba nenda nje.
Sawa? Unaelewa? Kwa hiyo wanabaki wao kama watu wanaowaajiri kufikia maamuzi yenu nyie.
Sahihi. Kuwajadili. Sahihi kabisa. Lakini sasa
Lakini Mtendaji mkuu lazima awe na support ya watendaji wake katika maswali atakayoulizwa hapa.
Mtendaji wake.
Tozo swali la fedha, mkurugenzi wa fedha inabidi ajibu. Tozo swali la hii, so hawezi kujibu kila kitu.
Sasa nikuulize swali, ulishamuona msemaji mgani mwingine kwenye hivyo vikao?
Sasa ya mambo mengine. Vikao hivi kaka vinagawanyika. Inawezekana kikao ni cha mwekezaji au kikao cha huko. Sasa kikao unachokitaka wewe,
Chochote uchoke ukiona we, ulishai kuona?
Jemedari, muda umeisha.
shida yako wewe unataka kusema kwamba Ahmed aingie.
Asante jemedari, muda umeisha.
Hata Ibwe.
Ibwe tena mbona mbali?
Ebana Ali,
Ali, tunamaliza hapa.
Ibwe ni timu ya mtu kaka ile.
Jemedari, muda wako umeisha.
Anaweza kuamua peke yake kwa sababu bwana wote hampo.
Jimmy, muda wako umeisha.
Ondokeni.
Nisikilize, mimi ndo niko hapa.
Kwenye nini?
Ebana Ali Kamwe, kwa kuwa muda unamalizika na kuna vitu vingine wanatakiwa kuvifanya na sisi pia.
Naam tena.
Kuna swala la uwanja wa KMC kufungiwa, uwanja ambao ninyi mlikuwa mnautumia kama uwanja wa nyumbani.
Yeah.
Sijui kama uko tayari kujibu hivi sasa, lakini mmejipangaje na mtatumia uwanja gani labda kwa ajili ya michezo mingine ya ligi kuu ambayo inafuata?
Yeah. Yeah, niko vizuri kulijibu sasa hivi. Sawa, sio shaka, yes.
Okay, sawa sawa.
Uwanja kweli, taarifa ametoa TFF, uwanja umefungiwa, ni uwanja ambao Yanga tulikuwa tunautumia kwenye mechi za nyumbani. Sisi Yanga hatumiliki ule uwanja, sio uwanja wetu.
Yeah.
Si ndio eh?
Mm.
Kwa hiyo baada ya taarifa kutoka, sisi Yanga tumewasiliana na wamiliki wa huo uwanja. Sio kwamba TFF wameufuta ule uwanja, kwamba ubomolewe.
Mm. Yeah.
Wameainisha baadhi ya marekebisho ambayo yanatakiwa yafanyike ili ule uwanja uweze kufunguliwa utumike tena kwenye mechi za ligi. Kwa sisi tumewasiliana na wamiliki wa uwanja ambao ni halmashauri, na wametuhakikishia wanayo nguvu ya kufanya marekebisho hayo kabla Yanga hatujacheza mchezo mwingine wa ligi kuu. Kwa ndio maana tumetulia kwanza, tunasubiri hao marekebisho wayafanye. Wakishayafanya wao watawasiliana nani? Na TFF na bodi ya ligi kuja kukagua uwanja. Sisi hatuhusiki na lolote.
Kwa kiufupi.
Kwa hiyo wao ikifika muda tukiona tunawauliza bwana, bado muda fulani, kwa mujibu wa kanuni inasema siku 7 kabla watakuwa tangaza uwanja wa mechi. Tukiona siku inafika hawajatuambia, tutawauliza bwana, vipi hamna, tutakuja kutangaza sasa bwana mechi nyingine tutacheza tarehe fulani.
Okay.
Na uzuri sasa hivi ukiangalia, kwa sababu ya hizi mechi za kimataifa kumekuwa na poroporo vingi, kwa hata bodi ya ligi inawalazimu wakati mwingine kutoa ratiba mpya katikati tu. Unaona bwana, kuna ratiba mechi fulani inabidi tuichezwe.
Katikati ya. Mm.
Na niwapongeze, wanafanya kazi ngumu sana sasa hivi.
Sure.
Unajua timu 4 kwenda mchuano wa kimataifa, alafu ratiba ya CAF na yenyewe kama imebana hivi baada ya CHAN AFCON kumalizika, unakuta wana mechi nyingi hazijachezwa bado.
Mm.
Kwa hiyo wanapambana kuhakikisha mechi zinakimbia.
Kila kitu kinaenda ya. Na nafikiri wala wanafikiri basi kuna tabu.
Yeah.
Ni TFF tu wenyewe. Unajua si wamefungia juzi.
Mm.
Kama kila kitu kimekamilika kesho wanatoa andiko jingine.
Lakini Jimmy, nilikuwa najiuliza Jimmy, sidhani kama changamoto ambayo imekuwa ikiviumiza sana viwanja vingi ni pitch.
Yeah.
Na pale sio tatizo hilo.
Yeah.
Tatizo hili ambalo limekuja kuonekana ni tatizo mpaka ikafungiwa uwanja. TFF hawakuliona huko nyuma.
Ambalo ni lipi labda mtu asijue?
Ambao ni lipi FC?
Ambalo mimi kwa
Hayo matatizo wameyaona na unajua kwenye club licensing kuna eneo la infrastructure.
kwamba si kukuwepo na Ndio.
Wakati mwingine tunaruhusu baadhi ya vitu yani tunakuwa passive kwenye baadhi ya maeneo ili jambo liweze kufanyika.
Ndio. Kutokea.
Sasa linapovuka mipaka, kwa mfano kitendo cha kumbeba mchezaji kama vile, na unajua gari haiwezi kuingia ukipata hitilafu pale. Niwahi kuona siku moja mchezaji wa JKT Queens aligongwa pale akapoteza fahamu. Ilikuwa ngumu sana kuingiza gari karibu ambulance ili iweze kumbeba yule mtu, sio? Sasa kuna kitu hapa tumekuwa tukikizungumza hapa, ale kama kikisema, unajua unapojenga kiwanja unafanya consultation na watu ambao wataalamu wanakuambia wanataka kujenga kiwanja cha mpira, wanataka aje?
Sahihi. Ni wataalamu. Ndio.
Kama ni kiwanja cha mazoezi basi wewe vile kile kinatosha kuwa kiwanja cha mazoezi, sawa.
Ndio.
Lakini kama kiwanja cha mechi kinakuwa standard yake kiwe kuna category. Category 1 kinatakiwa kuwa na hivi na hivi na hivi, 2 kiwe hivi na hivi na hivi. Lakini unaweza kukuta sasa baraza la madiwani limekaa na wao ndio wenyewe wameamua tujenge kiwanja, lakini kitu cha pili, je, eneo linatosha?
Sahihi.
Unaelewa? Lakini kulikuwa na vitu ambavyo vilipaswa kufanya pamoja na udogo wa eneo, vitu vya msingi vingefanyika ili kuondoa baadhi ya mambo. Lakini kuna kitu kingine, ukiingia pale, umeingia muda mrefu lakini hakuna umeme.
Mm.
Umeelewa? Hakuna umeme pale ndani.
Hakuna umeme.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.